Zetu ni familia ambazo yani tasnia ya sanaa haijapewa kipaumbele, kwa sababu mzazi anaamini kwamba wewe unaweza kuja kuwa daktari, unaweza kuja kuwa mwanasheria na vitu kama hivyo, lakini ukimwambia swala la bwana nataka kuwa DJ and stuff ni kitu kigumu sana. So nimeanzia kwenye upenzi wa mziki
Kufanya vitu vyako ambavyo kwanza unasikiliza moyo wako, unapenda kitu gani. Ukishasikiliza moyo wako unapenda kitu gani, alafu unaanza kuendea ndoto zako. Unaangalia kile ambacho unakipenda, huyu ambao anakifanya yeye amefanikiwaje, amewezaje. Unajaribu kutengeneza naye urafiki, unamfuatilia, unamgoogle, you know mzee. Unaenda resi, kile ambacho unakipenda ukikifanya jinsi moyo wako unataka, utafanikiwa na utakuwa kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo cha msingi sio lazima utegemee serikali ama uajiriwe ama.
nazo bwana. Utakwenda sehemu unataka ku DJ, kuna mtu atakufanyia fitina, no man, huwezi kufanya kazi hapa, kiwango chako kidogo. Ama mwingine atakudiscourage tu, nini unataka kufanya DJ bwana, hii ni kitu ambacho hakilipi bwana, come on man, do something else, unajua. Kwa hiyo mimi naamini ukifuata talent yako vizuri, ukawa na mipango mizuri, strategy nzuri, talent yako hiyo kama ni DJ itakufikisha mbali siku moja, hata kama sio leo, lakini you need to be patient. Lazima uwe mvumilivu na ukubali kwamba napitia hivi vitu kwa sababu nataka kuwa mtu fulani kesho.
Cha msingi ni kusikiliza moyo wako. Sikiliza moyo wako na kuambia nini, lakini hakikisha inakuwa ni kitu positive. Hakikisha unasababisha tabasamu kwa aliye karibu yako, jirani yako na vitu kama.
Always ubunifu wa mtu ndio ambao unafanya mtu aonekane tofauti